Mimi ni Hamisi Mguta kutoka hapa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, ambapo leo Septemba 23 mwaka 2021 mahakama hii imefuta kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, mkurugenzi wa mashtaka pamoja na mkuu wa jeshi la polisi la Tanzania, akipinga kushtakiwa kwa makosa ya ugaidi, ambapo mahakama hii imesema haina mamlaka ya kuendelea kusikiliza kesi hiyo. Kesi hiyo ilikuwa ikisikilizwa mbele ya Jaji John Mgeta, ambapo leo ilikuwa ni siku ya kutoa uamuzi wa mapingamizi manne ya upande wa jamhuri, wakitaka kesi hiyo iondolewe mahakamani hapo kwa kuwa utaratibu uliotumika kuifungua ulikiuka sheria. Mapingamizi hayo yaliwasilishwa na wakili wa serikali mkuu Hangi Chang'a, huku kwa upande wa Mbowe ukiwakilishwa na jopo la mawakili 7 wakiongozwa na Peter Kibatala, ambapo Jaji Mgeta amesema uamuzi huo unatokana na Mbowe kukabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi kwenye Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi, ambapo anapaswa kuwasilisha madai yake kwenye mahakama hiyo ambayo inaendelea kusikiliza kesi yake. Katika shauri hilo, Mbowe aliomba mahakama itamke kuwa wajibu maombi walikiuka haki zake za msingi za kikatiba wakati wa mchakato wa kukamatwa kwake, kuwekwa kizuizini na hatimaye kufunguliwa mashtaka ya uhujumu uchumi. Hata hivyo, Mbowe bado anaendelea kuhudhuria kesi ya uhujumu uchumi katika mahakama ya mafisadi, ambapo kesho Septemba 24 shahidi wa tatu upande wa jamhuri ataendelea kutoa ushahidi wake.
Wakati mahakama inatoa amri, mtakumbuka kwamba hizi hoja zimebishaniwa kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo maelekezo ya mahakama ilikuwa kwamba kwa kuwa ni uamuzi mdogo tu, ilikuwa haina haja ya yeye kuletwa, na tulikubaliana sote hivyo. Mahakama ilielekeza na pande zote tukubaliana kwamba haina haja ya yeye kuletwa. Kwa mtamwona kesho tarehe 24 wakati tunaendelea na usikilizaji wa kesi kule mahakama ya mafisadi.